Katika msimu wa kwanza Messi anachukua tuzo, msimu wa pili Messi anachukua tuzo, msimu wa tatu Messi anachukua tuzo, ule msimu wa nne Messi anachukua tuzo. Kule msimu unaofuatia kama Ronaldo asingechukua tuzo, kuna chanzo kimoja niliona kwamba Ronaldo alikuwa anasema kabisa kwamba kama ni hivyo basi mimi najitoa, sitaki kushiriki tena. Maana yake kwamba haiwezekani kwamba labda let's say kila mtu ana perform. Na katika hiyo misimu ambayo Messi alikuwa anachukua tuzo mbele ya Ronaldo, Ronaldo anakuta msimu mzima anafunga goli 60.
Wewe kuna tuzo moja hapa hapa Tanzania watu walikuwa wanajitoa, bwana si hatushiriki.
Hatushiriki. Yaani kwa sababu pia kiukweli kwa nishazungumza kwamba kwa performance wise ili kusudi utengeneze generation bora ya ushindani, maana yake kwa mfano sasa hivi kulikuwa kuna race ile ya Ronaldo na Messi. Kwa hiyo sasa hivi tunataka tutengeneze kina Mbappe, wakina Haaland, wakina Jude na kina Vinicius.
Kina Mbappe hawa, kina Haaland, kina Jude Bellingham.
Kama tuzo hii atachukua Erling Haaland, itatengeneza mwamko tena wa vijana wa Ulaya wanaoshiriki ligi za Ulaya, maana yake waweze kupambana. Lakini kama tuzo hii akipewa Messi, mimi nadhani kama ndo ningekuwa kwenye hii generation nyingine ningeenda zangu Saudia.
Mimi yani mimi binafsi, yani mimi tu yani na declare interest.